Mpoki Buya Kamina Mwandagasia,
Naam, Isa Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
ninaamini unaendelea vyema
Huku tuko vizuri.
na tunaangalia mambo ambayo yapo yanayoendelea hasa kwenye huu ukanda wetu wa Afrika Mashariki huu.
Ndiyo, ndiyo,
Tumeona juzi hapa Kongo wamemtimua balozi wa Rwanda, na kumtimua huko ni kwa sababu wanasema M23 inaendelea kuchukua maeneo kule Kongo.
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Kwa hiyo sasa kumekuwa na sintofahamu ambayo wanadai kuwa hawa M23 wanafadhiliwa na Rwanda.
ndiyo,
Serikali ya Rwanda ndio inayowafadhili M23, ndio maana kisa cha kumfukuza balozi wa Rwanda nchini Kongo.
ndiyo.
It means kuwa mahusiano sasa ya Kongo na Rwanda hayako vizuri.
Mhm.
Lakini mimi nitakuwa na maswali kadha wa kadha ya kukuuliza, hasa hasa na hiki kinachoendelea hapo Kongo. Nani wa kulaumiwa? Alaumiwe nani?
Ndiyo.
Je, nani? Wakati fulani uliwahi kuandika makala fulani akasema nani anaenda kuyabeba matatizo ya okay, ilikuwa ni ya Marekani eh? Sasa je, haya matatizo ya Afrika Mashariki ni nani anaenda kuyabeba? Kwa sababu sisi ni ndugu, sisi wote ni kitu kimoja, lakini tumekuwa na makundi ya kigaidi ambayo wafadhili ni kutoka nje ya bara la Afrika, lakini kwa usaidizi wa watu wachache wasiokuwa na uzalendo na nchi zao, ila matokeo sasa lawama nyingi zinakuwa zinatupwa.
Ndiyo, ndiyo.
Mfano sasa hivi kwenye huo mgogoro hapo, kila mtu karibia ukimsikia anatupa lawama kwa mzee Kagame. Kwa hiyo sasa, kwanza tuanze na hilo, alafu nitakuja kuuliza lingine baadaye.
Kwamba nani alaumiwe.
Nani alaumiwe kwa matatizo haya yanayotokea hii Afrika Mashariki hapa?
Na kuna makala niliwahi kuandika Mwakilembe, inasema ni nani wa kumnyoshea kidole.
Ndiyo. Mhm.
Na hiyo makala ya nani wa kumnyoshea kidole ipo pia kwenye kitabu chetu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika, kwamba ni nani wa kumnyoshea kidole katika bara hili la Afrika.
Ndiyo. Mhm.
Yaani tumlaumu nani? Tulaumu uongozi uliopo madarakani kule African Union, Umoja wa Afrika.
Mhm.
Tuwalaumu wapatanishi ambao wamepewa jukumu la kuhakikisha kwamba wanapatanisha na kusuluhisha migogoro ya Afrika, ama tuwalaumu viongozi walioko madarakani hivi sasa,
Mhm.
au tuwalaumu mabeberu, manyang'au ambao wamehusika kwa kipindi kirefu sana kuhakikisha kwamba Afrika haitawaliki, au tuwalaumu wasomi ambao wana elimu, ni maprofesa, ma PhD, madokta huko, ambao wameamua kuyafumbia macho matatizo ambayo yamekuwa yakikumba jamii, au tuwalaumu viongozi wetu wa dini ambao pia wameshindwa kukemea haya, kwa sababu pia wana nafasi yao kubwa sana ya kukemea haya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna swali moja wanaulizwaga wanafunzi wa form 6 Mwakilembe ya kwamba ni yapi majukumu ya dini katika mataifa yetu au katika jamii zetu.
Ndiyo. Sawa. Mhm.
Lakini naona ukimya wa Kagame kidogo,
Mhm.
na naona pia ni wazi kwamba watu wengi wanaamini ya kwamba mgogoro ya Kongo basi alaumiwe Kagame,
Mm.
kwa sababu imekuwa ni mwaka wa 30 sasa Kagame amekuwa akihusishwa na migogoro kadha wa kadha hapo nchini Kongo.
Mhm. Ndiyo.
Na kama sio Kagame basi Watusi wamekuwa wakihusishwa na migogoro kadha wa kadha hapo nchini Kongo.
Mhm.
Lakini pia miaka ya nyuma kidogo ni wazi kwamba serikali ya Kongo ilikuwa inaongozwa ama kuendeshwa na Watusi, kuanzia rais, kuanzia majenerali, makanali.
Ndiyo.
Watu wengi sana wanaamini kwamba Kongo ya mwanzo ilikuwa inaongozwa na Watusi hapo mwanzo.
Mhm.
Na watu wanasema kwamba nani huyu Felix Tshisekedi ndo rais wa kwanza mwenye asili, ndo mkongomani halisi.
Mhm. Mhm.
Wakasema labda huenda migogoro ya Kongo haiishi ila kwa sababu Kongo ilikuwa inaendeshwa na Watusi.
Mhm.
Wakimchukulia mfano mtaalamu Joseph Kabila, rais ambaye ameongoza Kongo kipindi cha miaka isiyopungua 16 kama sio 20, tangu mwaka 2001 kifo cha baba yake kilivyotokea, ambaye by the way hakuwa baba yake, ni baba ya kumlea, Na wakasema kwamba huenda Kongo haiishi, kwamba Kabila alishindwa kumaliza makundi ya waasi nchini Kongo kwa sababu labda huenda wale waasi wa Kongo wengi ni marafiki zake.
Sawa. Mm. Mhm. Sawa. Ndio.
Na kama sio marafiki zake, basi wengi walikuwa ni makabila lake Watusi.
Ndio.
Kama sio Watusi, basi huenda yeye mwenyewe pia alikuwa ananufaika na migogoro ya Kongo kipindi hicho. Ili kubwa zaidi wasema kwamba huyu jamaa ni ndugu zake wale M23.
Sawa.
Wana asili moja. Wanaona huenda sababu pia labda kwa sababu mtu huenda Kabila pia anamuogopa Kagame. Au huenda Kabila alikuwa anamuogopa Kaguta Yoweri Museveni, maana ni baba yake yule.
Ndio.
Ama huenda Kongo ni dhaifu, haina nguvu ya kutosha. Wakawa wanajiuliza swali la namna hiyo, Mwakilembe. Lakini mzizi wa Kongo tukisema tujadili leo hii Mwakilembe hatuwezi maliza.
Sawa.
Historia ya Kongo inaanza mwaka 1965. Kipindi ambacho watu wengi sana kutoka Rwanda, Watusi wengi sana wa mwanzo walikimbilia Kongo kutafuta amani.
Ndio.
Sababu mgogoro wa Rwanda umeanza 1965.
Sawa.
Kipindi ambapo Rwanda inaendeshwa na kuongozwa na Wahutu na sio Watusi. Kipindi hicho Watusi wengi walikuwa wanateseka mno na kupata shida mno. Na lengo kubwa la utawala wa Kihutu wa kipindi hicho ilikuwa ni kuwafutilia mbali Watusi wote. Watusi walichukuliwa kama ni wasaliti. Watusi wengi walikimbilia Kongo. Kongo huko wakajiita Wajabulenge.
Sawa.
Wajabulenge ni mlima pia ambao uko nchini Kongo. Wamekaa huko Kongo kwa kipindi cha muda mrefu sana.
Ndio.
Mpaka sasa hivi ni raia wa Kongo hao. Ni watu wenye asili ya Rwanda ila ni raia wa Kongo. Lakini pia historia ya Mwakilembe, labda kabla sijaendelea mimi, labda nikusikilize na wewe ndugu yangu, kama nimekujibu ama sijakujibu. Ya kwamba ni nani tumnyoshee kidole?
Yes, nani wa kulaumiwa? Kwa sababu lawama nyingi.
Nani wa kulaumiwa?
Yes, lawama nyingi zinatupwa kwa mzee Kagame.
Ndio.
Na tumewahi kumsikia na ni Julius Malema akiwa anamsifu sana mzee Kagame.
Ndio.
Kuwa ni mtu ambaye angalau katika hawa viongozi wa Afrika ni mtu ambaye anaweza akaongea. Na wengine hapo hapo wanasema hapana, huyu ni mnafiki. Kwa nini anaongea sijui hivi na hivi na hivi? Unaona? Kwa hiyo imebaki hivyo, lakini angalau Kagame hata juzi hapa kuna speech yake moja ameiongea akasema ni ajabu sana tunachagua viongozi Afrika wanaoenda kupiga picha na viongozi wa Ufaransa. Tunachagua viongozi Afrika wa kwenda kukopa. Yaani sisi tuna resources na nini, lakini viongozi kazi yao wao ni kwenda kukopa. Kwa hiyo ndio hapo sasa nilipokuwa na nini nataka kujua hilo, lakini nashukuru kwanza kwa majibu ulionijibu. Lakini naomba niende mbele kidogo.
Ndio.
Nikienda mbele kidogo hapa nipende kutambua kuwa aliyekuwa ni rais wa Kongo ambaye alikuwa ni dikteta kwa muda wa miaka zaidi ya 30, Bwana Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Alikuja mkombozi wa Kongo aliyekuwa anataka kuitoa Kongo mikononi mwa huyu nyang'au ambaye alikuwa ni kibaraka wa mtiifu wa mabeberu, ambapo baadaye alikuja kuwashtukia na wao wakasababisha ang'olewe madarakani. Huyu ni Laurent Desire Kabila. Lakini kuna story kuwa Laurent Kabila asingeweza yeye mwenyewe, ilibidi amuombe Kagame kumsaidia kumuondoa nani? Kumuondoa huyu bwana huyu Mobutu. Na waliwekeana mikataba kuwa okay, sawa, mimi nikikusaidia huyu akiondoka utanipa nini? Na mkataba mmoja wapo ulikuwa Kagame au Rwanda itapewa eneo Kongo ambalo eneo hilo ndio itakuwa ni faida ya kumsaidia. Lakini matokeo yake baada ya Laurent Kabila kuingia madarakani, hiyo mikataba ilitupiliwa mbali na Laurent Kabila. Akaitupilia mbali. Kwa wachambuzi wa mambo wanasema ndipo hapo sasa ikabidi Kagame atafute sasa kwa nguvu haki yake ili linakuwa likoje likoje, yani ukiliangalia.
Mkataba wa Lemara unaitwa mkataba wa Lemara.
Mkataba wa Lemara, yes.
Mkataba huo Mwakilembe ulipewa baraka zote na Umoja wa Afrika.
Ndio.
Huko Addis Ababa Ethiopia. Kuanzia miaka hiyo 1970 hivi na 80.
Sawa.
Kwa akina Julius Kambarage Nyerere wanaufahamu. Kaguta Yoweri Museveni anaufahamu. Wakina Jean Pierre Bemba wanaufahamu.
Ndio.
Wakina Bosco Ntaganda wanaufahamu. Wakina Martin Botenga wanaufahamu. Wakina Mkapa Kikwete wanaufahamu.
Na Moise Katumbi.
Wakina Katumbi kule, Moise Katumbi wanaufahamu mkataba mzee ambao serikali ya Kongo kuu unaufahamu, kwa Afrika nzima unafahamu, sababu ni mkataba ambao ulisainiwa na ulipewa baraka zote na Umoja wa Afrika kule Addis Ababa Ethiopia, kwa maana kwamba kwenda kumsaidia Laurent Desire Kabila ambaye alikuwa amekaa msituni kwa kipindi cha miaka 30 akimsakama ama akimtafuta mtaalamu Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga.
Aha. Ndio. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ni wazi kwamba matokeo yake ni kwamba baada ya kumsaidia nani Laurent Kabila madarakani, na sio kwamba ilikuwa kwamba Mwakilembe ilikuwa ni amri, hapana.
Mhm.
Aliomba Rwanda, Uganda waliomba,
Mhm.
na Tanzania pia kipindi cha Julius Kambarage Nyerere pia anafahamu mkataba huo.
Mhm.
Kama kulipa fadhila Kongo si kubwa Mwakilembe, na kule kaskazini huko kote Kivu huko, North Kivu huko, Goma huko kote huko, wako Wanyarwanda wengi ambao wamekaa muda mrefu kule, mpaka uende mpakani mwa Rwanda na kule Nyeri wapo Wanyarwanda wengi sana.
Ndio. Mhm. Mhm.
Kwa waliomba kama sema kulipa fadhila, basi baada ya kumtoa Mobutu madarakani, lile jimbo ambao wanakaa Wanyarwanda wengi, basi apewe Kabila kama sema shukrani.
Mhm. Mhm. Ndio.
Umeelewa Mwakilembe?
Sawa.
Lakini baadaye walifanikiwa kumuondoa Kabila madarakani, na vile vile Mwakilembe vile vile ni wazi kwamba watu wengi waliokuwa wanakaa maeneo hayo ambao ni Watusi na Wahutu wachache wenye msimamo wa kawaida walikuwa wanalalamika kwamba wananyanyasika, wanatengwa na serikali ya Kongo, haiwajali.
Mhm. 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 Mhm.
Unaelewa? Haiwajali kabisa, na mpaka leo hii kwa sababu wao ni Wanyamulenge, Watusi hawa na Wahutu na watu wachache walikuwa wametengwa na serikali ya Kongo kwa kipindi kirefu.
Mhm.
Hata kama wametengwa, basi njia pekee basi waliomba kwamba ili jimbo kwa nini lisipewe Rwanda, na kama sio Rwanda basi ili jimbo, kwa nini jimbo lisianzishe utawala wake ndani ya Kongo, wajitegemee wao kama wao,
Yes. Wasiingiliwe.
wasiingiliwe raia wao wasema wa Kongo, kwa sababu serikali ya Kongo haiwajali tena, wanyanyasa.
Mhm. Ndio.
Tumeona Mwakilembe, yote hayo yaligonga mwamba, yaligonga mwamba.
Sawa. Mm. Mwamba.
Na baadaye sasa busara zikafanyika, wakina Laurent Desire Kabila wakaona basi kama sema kulipa kutoa shukrani, kulipa fadhila kwamba watu walitusaidia, basi akawachukua Watusi, jamani, Watusi njooni, mtakuwa sehemu ya serikali yani ya Kongo.
Mhm. Ya Congo. Yes.
Ndio Watusi wengi sana wakawa wameajiriwa kwenye jeshi la Kongo, wengi sana.
Mm.
Wahutu wengi sana wakawa wako ndani ya jeshi la Kongo, mpaka majenerali wa jeshi la Kongo, sio umeelewa?
Mm.
Mpaka walinzi wa rais ndani ya Kongo, sio umeelewa Mwakilembe, kama sehemu ya kulipa fadhila.
Mhm. Mhm.
Lakini bado ikawa haitoshi, wanataka eneo, sio umeelewa?
Mhm.
Na Kongo kipindi hicho yote ilikuwa ni Kongo ambayo inaongozwa na Watusi, sio Wakongomani.
Mhm.
Rais ambao mwenye chembe chembe za Kongo wa kwanza kabisa ni nani huyu Emili Lumumba, sawa?
Okay. Patrice Lumumba.
Emili Lumumba.
Mhm.
Baada ya hapo Kongo ilianguka katika mikono ya watu ambao sio Wakongomani kwa asili.
Mhm.
Sio umeelewa?
Mhm.
Hata Mobutu mwenyewe Mobutu amelelewa, amekulia, amelelewa Uganda hapo. Amekaa sana Rwanda. Mobutu, unafahamu Mobutu huyu. Japo alikuwa ni kibaraka nini? Kibaraka wa Belgiji.
Yes.
Kwa hiyo Mwakilembe ni wazi kwamba baada ya Laurent Kabila kuingia madarakani sasa,
Mhm.
hakufanya vile ilivyotakiwa afanye.
Mhm.
Akasema hapana, Kongo ni ya kwetu.
Mm.
Ushakuona wapi mtu rais anagawa kipande anampa mtu mwingine?
Mhm.
Hii jambo haliwezekani, Kongo ni ya kwetu.
Wakati kuna mkataba saizi
Mkataba upo Lemara, upo pale Addis Ababa Ethiopia.
na amesahau kama kuna mkataba.
Alisaini yeye mwenyewe pia.
Ehe.
Aliomba yeye ndo asaidiwe.
Ehe.
Akasaidiwa
Kwa masharti hayo.
kwa masharti hayo.
Mm.
Sema kama Kongo ni ya kwetu, hatuwezi mpa mtu Kongo hata liweje.
Mhm.
Liwalo na liwe, Kongo hatuwezi mpa mtu. Ndio Mwakilembe tukashuhudia anachapwa risasi
Mhm.
na mlinzi wake mwaka 2001.
Mm.
Na huyo mlinzi wake tukumbuka Mwakilembe alikuwa ni Mtusi.
Mhm. Okay.
Mlinzi alikuwa ni Mtusi. Wanaficha ficha tu historia, wanaficha ficha, lakini mlinzi aliyehusika na mauaji Laurent Desire Kabila alikuwa ni Mtusi.
Eh.
Kwa kushirikiana pia na baadhi, unajua Mwakilembe, Kongo na mambo mengi sana ambayo nisizungumzie leo.
Sawa. Sawa.
Lawama nyingi zikaja, oh, basi huenda Watusi wamehusika hivi na hivi na hivi, likazimwazimwa pale, akaingia sasa kijana mdogo sana mwenye miaka ya kawaida sana ambaye ni nani? Nani Julius nani?
Joseph Kabila.
Joseph Kabila ambaye aliingia madarakani na miaka 29 tu.
Joseph Kabila. Yeah.
Bunge la wazee akasema ana akili sana, amesoma China, tunamfahamu huyu, amekaa Tanzania, amesoma Tanzania kule Mbeya, ana akili sana na nini, wakaona anafaa, bunge likamteua kuwa rais wa Kongo 2001. 2006 akaahidi, 2006 sasa akawa ameahidi. Kwanza alipoingia madarakani Kabila alifanikiwa kupunguza baadhi ya waasi na akasaini baadhi ya mikataba ya amani na baadhi ya makundi ya waasi kama kina Jean Pierre Bemba hao. Umeona? Kwa hiyo akawa amefanikiwa kutuliza amani pale Kongo. 2006 wakasema anafaa, huyu anafaa, anafaa. Na yeye pia akasema kwamba hatuwezi mgawia mtu Kongo. Kongo hii ni ya kwetu. Hatuwezi mega eti Kongo tumpe mtu. Hicho kitu hakiwezekani, hatutafanya hivyo. Kwa kila mtu apambane kivyake. Lakini angalau sasa yeye, angalau yeye kidogo yeye sasa akawa anawafugafuga wale manyang'au. Anawafuga waasi kwa sababu alikuwa anajua kipindi chake chote cha uongozi Kabila chote aliwafuga sana waasi.
Ndio.
Mpaka akawa anawaita, alishawahi kumuita nani? Alishawahi kumuita huyu nani anaitwa huyu Nkunda Batware Mihigo. Bwana njoo Mihigo tuongee. Mihigo si Mtusi.
Ndio.
Amekulia huko huko Rwanda. Aliondoka Rwanda miaka 54. Mihigo ni Mtusi. Akaja akamuita nani? Akamuita nani mwingine huyu? Akamuita Jim, no. John Jim Pierre Bemba. No, John sio Jim Pierre Bemba. John Bosco Ntaganda. Njoo tuongee Mtaganda, yaani anawabembeleza. Yaishe. Mtaganda ametoka wapi? Ametokea Rwanda.
Ndio.
Aliondoka akiwa miaka 15 Rwanda. Alishiriki vita vya nini vya 94.
Yeah, mauaji ya kimbari.
Alikuwepo. Ndio tuongee tumalize, akawa na wapetipeti na wapetipeti. Sio unaelewa Mwakilembe? Kwa ile kashfa kwamba huenda Kagame anufaika na Kongo. Na baadaye ikaenda kwa sababu na kipindi chote cha Kabila kulikuwa mna mgogoro sana eti Rwanda na nani, Rwanda na Kongo. Hakuna mgogoro.
Ndio.
Umekuja kuchochea moto mwaka 2015 pale vikosi vya Tanzania vilivyoenda Kongo kuwafurumusha hawa M23 na mwaka 2018 ndio mgogoro umekuwa mkubwa zaidi.
Siri.
Sasa Mwakilembe alivyoondoka madarakani Joseph Kabila, wanasema watu kama Kagame hakupenda,
Okay.
hakufurahishwa, kwamba alitamani Kabila aendelee kwa madarakani.
Okay.
Hatujui kwa nini mpaka hapo. Sasa hivi ameingia ambaye yuko madarakani sasa hivi ni Mkongo
Piwa.
halisi, ni Mkongo piwa. Sehemu kubwa ya serikali ya Felix Tshisekedi ni Wakongo piwa, kuanzia majenerali ni Wakongo, makanali wote ni Wakongo, kuanzia ngazi ya juu mpaka chini Wakongo wote. Hawataki ujinga,
Ndio.
hawataki unafiki, hawataki ujinga kabisa kabisa, hawataki ujinga kabisa.
Aha.
Ndio maana unasikia baadhi ya makamanda wanarekodi clip wanatuma makamanda hao. Wao ni Wakongo piwa. Mimi Mwakilembe na audio hapo nitakutumia za makamanda wa Kongo. Ni Wakongo piwa. Sio unaelewa? Sasa Wakongo piwa wamelivalia njuga sasa.
Mhm.
Ndio maana mambo yapo kama hivyo yalivyo sasa.
Okay.
Lakini Mwakilembe nahisi kuna mengi sasa, naona kidogo hapa. Au unasemaje, tuendelee baadaye, tuendelee sasa hivi?
Ah, tutaendelea tena baadaye.
Tuendelee tena baadaye.
Kwa sababu sasa migogoro ndani ya East Africa, miaka tumepata uhuru miaka mingi hizi nchi za East Africa, alafu bado tunaendelea kupigana, tunaendelea kuuana, yani ni mambo ya ajabu, kwa sababu tunatakiwa tuunganishe nguvu kama alivyoongea huyu wanamuita kichwa sambovu, nani huyu mtoto wa Museveni, Kuwa tuungane, lakini nakumbuka hilo swala hata William Ruto rais wa Kenya pia alikuja akaliongea wakati ameenda Uganda, akamwambia mzee Museveni, wewe ndo mzee hapa umebakia, hebu tuondoe hii mipaka.
Moja.
Lakini sasa tutaondoaje hii mipaka wakati ndani ya mipaka ya Afrika Mashariki tayari kuna vurugu, watu wanakufa, makundi ya kigaidi, yani inakuwaje kuwaje hili? Yeah,
Lakini Mwakilembe, naisema wazi kwamba katika tutataka tuichambue Kongo kidogo.
sawa.
Tumwache Kagame kwanza.
Mhm.
Kagame huenda anasingiziwa
Yeah,
kwa mambo mengi sana,
ndio.
na tumesikia mambo mengi sana kumhusu Kagame, mengi sana.
Yeah. Na mimi binafsi na wewe na watu wengine pia binafsi kwa yani nchi bwana, ukiziendesha kidemokrasia sana utachelewa.
Demokrasia ni kilimacho. Kwa hiyo lengo kubwa Mwakilembe ni kwamba nataka baadaye tujikite tuichambue Kongo kwanza, maana mwezi kama nyie ndo wenye nchi, nyie ndo wenye nchi.
Niki, yes. Uh-huh. Yes. Mhm.
Mambo ya Kagame na nini na nini na nini, haijalishi kuna chembe chembe ama kama ukweli ama hamna ukweli, lakini hebu Wakongomani kwanza tuzungumze na Wakongomani kwanza.
Eh, eh. Mhm.
Kwa hiyo baadaye Mwakilembe tukirudi tuzungumze na Wakongomani kwanza.
Mm. Sawa, swala la mwisho kabisa. Unasemaje hasa kuhusiana na mzee Kagame, hizi speech ambazo amekuwa akiziongea kuhusiana na Afrika inabidi itegemee resources zake yenyewe, iache kutegemea mamikopo kutoka nje. Kuna wakati mwingine pia aliwahi kuongea kuhusiana na hizi
Unajua kwa nini amesema hivyo?
ndio.
Rwanda haidaiwi.
Okay.
Rwanda yani ni nchi ambayo haina madeni.
Eh. Mhm.
Kagame ni tunasemaga ni transformisti,
Sawa.
ni mtu wa mabadiliko.
Na ninakumbuka hata Magufuli aliwahi kuongea kwa aha,
Na unajua Kagame anafanya Mwakilembe, anaita watu njooni mwekeze nani Rwanda, yaani pesa njooni mwekeze Rwanda.
Rwanda, sawa. Eh,
Ala sisi hapa Bongo tunakopa hela nje, alafu tunakabidhi hela wahuni,
eh. Mm. Mm.
wategemea kilimo kitakuwa kilimo hapa.
Hapana.
Unakopa hela nje, unakuja Bongo unakabidhi mawaziri wa hovyo, wapigaji, wanategemea kuna kukua hapo kiuchumi.
Mm. Mhm. Mm. Hmm, hapana.
Kagame anawaita njooni na pesa zenu, wekezeni hapa, tuna mito, tuna ardhi rutuba, tuna fursa nyingi hapa Rwanda, wekezeni kwa pesa zenu hapa.
Ehe. Eh. Ndio. Mhm. Mhm. Yes.
Anaingia nao ubia.
Ndio.
Wakilembe, naomba tusiende kwanza huko. Hoja yangu kubwa ni kwamba nataka tuzungumze na Wakongomani kwanza baadaye.
Sawa.
Cha msingi ni kwamba tu wanaosahau Mwakilembe kwamba kitabu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika kipo tayari.
Mhm. Mhm.
Kuna bwana mmoja anambia Mpoki, sasa unaandika Nyakati Ngumu. Kaambia sasa wewe unataka niandikeje ndugu yangu? Umesoma kitabu kwanza?
Ehe.
Kwa hiyo Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika kipo tayari.
Sawa.
Kwa bei tu ya bei ya Mwafrika, bei ya mtoto mkulima ambayo ni shilingi 30,000.
Mhm. Mm. Sawa sawa.
Lakini pia kitabu cha Chimbuko Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kipo bado, kipo sokoni, bei ni ya Mwafrika ni shilingi 25,000.
Mhm. Okay.
Watupigie namba tu 062 15 50 25, au watupigie namba 0787 14 52 65.
Mhm. Sawa. Mhm. Mm.
Mwakilembe, baadaye ukirudi tuje tuzungumze, tupo Kongo kwanza, tusizungumze kwanza mambo ya Rwanda, Kongo kwanza.
Mhm. Sawa.
Mimi nikushukuru bwana.
Asante sana.
Haya haya.
Haya.